Unasemaje wewe mtoto wewe? Unasemaje? Oya, unasemaje? Wewe kwa waoji wajinga hao hao. Hivi wewe unanijua?
Ah, huu msauzi mkali sana. Odi. Odi.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Ah, sio nikuwekea haka hapa.
Jamani, mwe mnatupigia na simu, sometimes tunakuwa hata hatujajiandaa.
Sasa simu mama, na namba yako kwenye mitandao ya kijamii si unapatikana msanii mkubwa. Wewe ni superstar kumbe.
Asante.
Aya, sawa. Sasa sijui napata na kakiki, maana leo nataka tuongee vizuri. Au
Mimi naona tuongee tukiwa tumesimama tu.
Ah, sawa. Unajua mama, mimi nimefuatilia sana kwenye mitandao yako ya kijamii, si ndio? Nimegundua kwamba wewe ni msanii mkubwa sana ambaye unashiriki kwenye shindano la kula ugali, yaani unafahamika sana. Sasa nikasema nisikae nikatulia, lazima nije nikuhoji maswali mawili matatu ili nijue, je, unakuwa unashindanaje na una uwezo gani ambao wengine hawana?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi uwezo wangu wa kula ni mkubwa sana. Uwezo wangu wa kula ni mkubwa kiasi kwamba siku ile ya mashindano wale washiriki wenzangu, yani kwa kuwatazama tu kwa macho, nilijua moja kwa moja kabisa kombe ni la kwangu. Baada ya kuwaona tu nikasema hapa nimeshinda.
Sema mama unatisha. Kwa hiyo ulikula kama nanilii kama kilo ngapi ngapi hapo?
Siku ile nilikula ugali ule unga walisema ilikuwa ni kilo 15.
Wewe usiniambie.
Ndio.
Kilo 15 na ukala?
Kilo 10, wala sikushiba. Sikushiba kabisa.
Ndio maana nikasema leo lazima nitashangaa. Vipi sasa, swali tu la kizushi. Unajua mama, nilitaka nikuulize hili swali ili na uweze kunijibu, nipatie majibu kabisa. Hebu washumu, kwa maisha yako hapa kawaida kama unavyoishi hapo, unakula kama kilo ngapi za ugali?
Hapa nyumbani kwangu labda tu nikuonyeshe sufuria ambalo huwa tunatumia kupikia ugali wa hapa nyumbani.
Nionyeshe mama, nionyeshe, si ndo nataka hivyo.
Dakika moja.
Haya. Aisee, mtazamaji umesikia hicho kitu kwamba hata siku ile hakushiba hata kama alikula nanilii kilo 15 za ugali. Kidogo haya ni maajabu kidogo, mimi mwenyewe nimeshangaa kiufupi. Sio anakuja huyu kwanza anachelewa.
Ndugu mtangazaji, naona hii sufuria. Mimi hapa nina watoto. Kwa hiyo hizi sufuria huwa zinapikwa mara 15. Yaani unasongwa ugali, unawekwa, unasongwa ugali mpaka mara 15. Kwa hiyo mimi nakula hizi sufuria 14, alafu ile moja ndo nawaachia watoto.
Mama, mama, mama. Ii. Sasa mama, ili hebu ngoja kwanza. Ili ni tumbo au Inafika mpaka wapi?
Hili ndio tumbo langu kabisa. Ndio hili unalolishika unalisikia.
Mama, mama, mama. Vipi sasa ni ugali tu unakuwa unashindania mandazi uwezo au unanili soda zile za Pepsi uwezo ukanywa?
Yaani mimi chochote kile. Chochote kile natumia.
Ah, kidogo unatisha mama. Sawa, tuachane na hayo yote. Vipi sasa kuhusu maisha yako? Je, una mume?
Mume bwana.
Hivi ni mtangazaji au ni mbea mbea? Eh? Hivi wewe umekuja kumhoji mtu au umekuja kufanya umbea wa kujua maisha ya watu?
Sasa mama, umetoka kule ndani, hujasikia mada tunafanya fanyeje?
Sio mada, namuona tu analeta mara masufuria. Eh? Huo ni uhojiaji au?
Mama, tuko tunaulizana maswali, yani hapa havikuhusu. Wewe kwanza ni superstar kama au kwa kuwa wewe ndio hujulikani ndio unakuza watu.
Wewe, hebu naomba utoke. Toka nyumbani Wewe, hebu mpe maiki yake.
Unajua sisi ni watu maarufu sana.
Kwa usalama wako, naomba tu uchukue maiki yako kistaarabu kabisa, utoke nyumbani kwetu.
Mama, mbona kisirani? Mimi siongei na wewe, naongea na huyu.
Unataka niivunje?
Ah ah, usivunje chombo changu, ni gharama.
Aya, chukua. Chukua, chukua, chukua utoke.
Aise, unaona sasa mama?
Chukua utoke bana, mama nini?
Kwa wale wanavyoishi.
Yaani na wewe mtu anakuchunguza umekaa kabisa unaitikia itikia, hebu toka toka.
Ah ah, mama sikia, mimi sijakuhoji wewe, nimemhoji huyu mama hapa.
Wewe sasa uhojianaji gani huu? Huu ni uhojianaji au ni umbea jamani?
Mama, inakuhusu nini lakini?
Aha, kumbe wewe unasemaje wewe mtoto wewe?
Ah ah, sikuwa nakuhoji wewe, havikuhusu. Ah ah.
Unasemaje? Oya, unasemaje?
Sasa
Wewe kwa waoji wajinga hao hao. Hivi wewe unanijua wewe vizuri? Wewe tena huo mwanzo na moshi kurudi hapa nyumbani kwetu. Umenisikia wewe? Kwa hoji hao wajinga wasiojitambua. Ukirudi hapa nitakuharibu wewe sura yako wewe.
Wewe mama una kiele, una kielele.
Achana na dada yangu. Mashindano ya ugali ya ugali yanakuhusu nini wewe? Umbea tu.
Mpaka nachanganyikiwa mtazamaji. Mi naona hii kazi kwa kweli ni ngumu, mpaka mimi mwenyewe nahisi watanikatakata na mapanga. Sirudi tena hapa we.